الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, waumini wa Masjid Al-Ihsan maarufu kama msikiti wa Vetenari, na waumini mbalimbali ambao leo mmeswali katika msikiti wetu huu, awali yoyote napenda niwaamkie kwa maamkizi bora ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nitumie fursa hii kuzungumzia miaka 10 baada ya kurudi Burundi. Miaka 10 baada ya kurudi Burundi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka ndani ya Qur'ani tukufu katika sura ya 3, suratu Ali Imran, kuwepo na watu maalum wa kulingania katika dini hii. Amesema, waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair, na liwepo miongoni mwenu kundi watu ambao kazi yao kubwa iwe wanalingania katika kheri, wayamuruna bil ma'ruf, na wawe wanaamrisha mema, wayanhauna 'anil munkar, na wawe wanakataza maovu, wa ulaika humul muflihun, na hao ndio waliofaulu. Akasema tena katika sura hiyo hiyo ya Alu Imran, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, nyinyi umma wa Muhammad mmekuwa ni umma bora iliyotoholewa, iliyochaguliwa juu ya nyumati zote. Kwa kazi gani sisi leo tumekuwa ni umma bora, tena umma ambayo ni chaguo la Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah anasema ta'muruna bil ma'ruf, kwa sababu nyinyi mna desturi ya kuamrisha mema, watanhauna 'anil munkar, na mna desturi ya kukataza maovu, watu'minuna billah, na mnamwamini Allah. Kwa mantiki hiyo, siwezi kusema mimi ndiye niliyejichagua kuwa mlinganiaji na daia, bali naamini ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyenichagua, na Allah ndiye anayemchagua kila anayelingania katika dini yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ndani ya Qur'ani tukufu kwamba yeye ndiyo mchaguaji katika aya mbalimbali. Na mimi siku zote najifakhiri, najiproud kuwa katika walinganiaji wa dini yetu tukufu ya Uislamu, kwa sababu ukienda katika sura 33, Suratul Ahzab, utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa sifa alizomuita mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam Ni sifa ya yeye kuwa dai, mlinganiaji. Anasema ya ayuha nabiyu, e Nabii Muhammad, inna arsalnaka shahida, hakika sisi tumekutuma wewe kuwa shahidi, wa mubashira, na tumekutuma ili upate kuwa mwenye kutoa habari njema, wa nadhira, na uwe muonyaji, wa daiyan ila Allah, na tumekutuma ili uwe mlinganiaji, muhitaji wa watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa sirajan munira, na tumekufanya kuwa ni taa yenye kutoa nuru. Kwa hivyo hii kazi ya kulingania ni kazi ya manabii na mitume. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe ikhlas katika kazi hii, atuepushe na riya na sum'a katika kazi hii, na atuepushe na mabalaa yote na majanga yote ya kidunia na kiakhera, na atupambe kwa siha na afya njema, na atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia Afrika Mashariki kote kufika kwa ajili ya kulingania dini yake hii tukufu. Na nchi ya Burundi, safari hii ni mara yangu ya 5. Mara 4 nimekwenda kwa gari na mara moja tu nimekwenda kwa ndege. Baada ya miaka 10 tumepata mwaliko rasmi. Hapo nyuma tunapata mialiko ya wapenzi waumini, hakukuwa na jiha makhsusa rasmiya, kulikuwa hakuna jiha maalum ya kutualika. Alhamdulillah, wenzetu kule wameanzisha mashindano ya Qur'an na wanayafanya hayo mashindano kila baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndani ya mwezi wa Shawwal. Walinialika na mimi nikawaomba tuvute kidogo mpaka mwezi wa 5 Shawwal iishe, kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhan tunakuwa bize sana. Kwa hiyo yale machovu yote ya Ramadhani, ya ibada, ya qiyamul layl, ya kusoma Qur'an na kuhitimu Qur'an, yote hayo yanajitokeza katika mwezi wa Shawwal. Na alhamdulillah, ndugu zangu wa Burundi, Allah walipe kila la kheri, hilo wamelikubali, na hatimaye musabaka wao, mashindano yao yalikuwa mwezi huu wa 5 tarehe 18. Alhamdulillah, tarehe 15 sisi tumerauka, tumeamka mapema saa 9:30 ya alfajiri tumetoka hapa tukiwa na magari mawili na tukiwa takriban watu 10. Safari kutoka Dar es Salaam, jiji la gharama, kuelekea Bujumbura. Salatul fajri tumeswali Mdaula Msolwa. Baada ya hapo tukasogea. Njiani tulikuwa tunasimama simama, lakini alhamdulillah hatimaye tumeingia Kahama majira ya Isha, salatul Isha. Tumepumzika pale Kahama. Alfajiri ya tarehe 16 ambayo ni Alhamis, tukaelekea Bujumbura. Msafara huu kutoka Dar es Salaam mpaka Bujumbura ni zaidi ya kilomita 1500 kwenda tu. Alhamdulillah, tumefika salama salmin siku ya Alhamis. Alhamis kwenyewe tumeingia magharibi. Manake kama kuna kitu kinaitwa Hoi bin Taabani, hiyo ilikuwa ni Hoi bin Taabani.
Na alhamdulillah, Ijumaa nilikuwa nimepangiwa khutba katika msikiti mkuu wa pale eneo maarufu kama Asiatiki, msikiti uliojengwa na rais wa Libya marehemu Gaddafi, Allah amrahamu. Hakuna nchi katika Afrika hii mashariki hakujenga msikiti ule mzee, na msikiti ambao ni mkubwa na mzuri, una kila kitu katika Afrika Mashariki, uko pale Kampala. Na uko pia alhamdulillah, Allah ameniruzuku kutoa khutba Ijumaa miaka hiyo ya nyuma. Lakini subhanallah, wakati Alhamis niko njiani nilikuwa naanza kusikia maumivu ya jino. Ijumaa jino limecharuka vibaya sana mpaka fizi likavimba, na nilikuwa sijui maumivu ya jino. Kweli katika maumivu jino bana lina maumivu bana. Nadhani Sheikh Ismail Ayashi analijua hilo. Lakini mwanadamu siku zote ni dhaifu sana. Akiumwa macho anakwambia hakuna maumivu kama macho. Akiumwa masikio akamwambia bwana usisikie bwana. Masikio bwana, sikio likiuma hatari. Wa khuliqal insanu dhaifa. Na Qur'ani inasema hivi ndivyo alivyo mwanadamu, ameumbwa akiwa dhaifu na mnyonge. Waislamu hawezi kuamini majira yale ya khutba karibia saa 6 kasoro natarajiwa, mimi ilibidi nipeleke hospitali kwa ajili ya jino. Nikaenda kuonana na daktari wa meno. Daktari akanichokonoa chokonoa, akaniambia jino limeoza. Nikamwambia silitoi, nimekuja kwa ajili ya dawa, nikishalitoa tena unahitaji kupumzika siku 2 mpaka 3, inategemea na kupona kwako. Akaniambia naliziba tena, akaliziba, sijui kuna kitu kinaitwa risasi, katiwa risasi na dawa antibiotic amenipa, nimeanza kutumia. Ijumaa ile nina muhadhara wa kina mama baada al-asri na washajipanga khutba, Waislamu wakanielewa. Shekhe mmoja katika mashekhe wa Burundi ambaye kwa sasa anakaa Belgium, anaitwa Sheikh Ismail Gogos. Ni shekhe mzuri sana, kijana yuko smart kupita kiasi. Ni mara ya kwanza nimemwona, lakini nimempenda sana. Ana bashasha shekhe, ana uso wa Kiislamu. Kuna Waislamu lakini hatuna uso wa Kiislamu. Chapa ichukue hiyo mwanangu, wewe si mwanangu. Kuna Waislamu lakini uso wa Kiislamu hatuna. Tuna uso wa kazi, uso wa fenesi, uso muda wote umejikunja. Muislamu ni mtu wa kutabasamu. Mtume anasema tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa, kusmile kwako, kutabasamu kwako pindi unapokutana na ndugu zako, hiyo ni sadaka. Muislamu ananuna naye bwana. Du, Muislamu unajua kununa, dini yako inakwambia sio dini ya kununa. Na afadhali kule kununa anune mwanamke, tushazoea wanawake wana madhaifu ya mwanaume, siku hizi naye ananuna bwana, hatari sana. Shekhe yule ndio Allah amemjalia kutoa khutba ya Ijumaa. Nilipoanza kutumia ile dawa na dawa maumivu kidogo, nikasikia kama kuna kanafuu. Nafsi ikaniambia hapana, nisiendekeze hili jino, wacha leo nikazungumze na kina mama. Nimeenda nimezungumza, lakini sikuwa katika ile mudi yangu ambayo mmenizoea nayo na mimi najijua. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kadri ninavyozungumza akawa amefungua. Jumamosi nikahudhuria kama mgeni rasmi katika mashindano ya 4, msimu wa 4, mashindano yaliyofanyika katika ukumbi mkubwa wa msikiti ule wa Markaz wa Gaddafi. Maana ule msikiti alivyoujenga, kajenga shule humo, kajenga ukumbi, kuna uwanja wa mpira, kuna dispensary. Gaddafi huyo. Na ndio maana wakajua huyu atakuja kueneza Uislamu wa Afrika, huyu tumdhibiti mapema. Mwanadamu Muislamu hatukosi mazuri na mapungufu, si ndio hivyo? Allah amsamehe kwenye mapungufu yake na amzidishie katika mema yake.
Na huu ndio raha ya Uislamu. Muislamu mwenzio akitangulia mbele ya haki lazima umwombee dua kwamba Allah amsamehe makosa yake. Alhamdulillah, nimehudhuria katika ule musabaka, na musabaka ulikuwa ni mzuri na ulikuwa una hamasa kubwa, na ukumbi umejaa na Waislamu wamefurika mpaka nje ya ukumbi, kiasi ambacho tuliomba ombi rasmi mimi na walionialika kwa Mufti Sheikh Shaban bin Ali. Ni shekhe msomi, amesoma Saudi Arabia, na kadhi Sheikh Hassan. Tumewaomba na wenyewe pia kadhi naye akachomekea ombi hilo, yale mashindano ya hame pale sasa yaende katika viwanja vya mpira. Alhamdulillah, hamasa imekuwa ni kubwa na mwamko wa Kiqur'ani ni mkubwa katika nchi ya Burundi. Ndugu zangu, nchi ya Burundi ni nchi ambayo imepakana na Rwanda na Kongo na nchi yetu ya Tanzania. Ule mkoa ambao umeshikana na mkoa wa Muyinga wa kwetu huku ni Kahama, na boda inaitwa Kabanga. Ukivuka tu ile boda unaingia mkoa wa Muyinga. Alhamdulillah, tumefanya da'wa takriban kwa siku tulikuwa tukiongea mara mbili mpaka mara tatu, adhuhuri na kalima, alasiri na magharibi. Na Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa mwenye kunisitiri, na naamini kadri alivyonijalia nimeweza kuwanufaisha Waislamu wenzangu wa Burundi kwa namna moja ama nyingine. Waislamu wa Burundi ni watu wakarimu sana sana, ingawa hawana hali kubwa sana ya kimaisha kuliko katika baadhi za nchi. Yani kwa mfano ukija Tanzania, sisi kidogo tuna nafuu jamani, si hatujui tu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia ukitaka kushukuru neema ya Mola wako muangalie aliye chini yako. Ukimwangalia aliye juu yako, wewe utakuwa ni vigumu kumshukuru Mola wako kwa neema zake. Lakini ndugu zetu wa Burundi wana maendeleo makubwa sana ya kidini na kiimani. Kwa hiyo unaweza kawa unaishi maisha mazuri ya kidunia, lakini kwenye dini na imani wewe ni fukara. Kwa hiyo cha kwanza ambacho nimekiona kwa Waislamu wa Burundi, ingawa hii ni mara yangu ya tano, nimesoma vitu ambavyo mara zote nne sikuweza kusoma. Mosi ni watu wakarimu kupita maelezo. Ni naweza kusema ukarimu wao ulikuwa unanikumbusha juu ya wale masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba maansar walipotembelewa ndugu zao almuhajirun walipohamia kutoka Makka kwenda Madina, Allah subhanahu wa ta'ala akasema walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim haja ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Na wale waliowatangulia wenzao kimakazi na kiimani katika jiji la Madina, sifa yao kuu maansar hao, inatuambia masahaba wa Madina al-Ansar hawakuwa matajiri wa kimali, lakini walikuwa ni matajiri wa kiimani. Nilipoona ndugu zangu wa Burundi nikakumbuka hii aya kwamba al-Ansar walikuwa wanapenda ndugu zao muhajirini walipohamia kwao.
Hawakujisikia dhiki wala tafash kwa sababu ya ndugu zao kuja kwao, kutokana na kile walichopewa, na walikuwa wakiwathamini na kuwatanguliza ndugu zao kuliko nafsi zao. Kwa hiyo ukarimu ndio sifa ya Muislamu. Kuna Waislamu hatuna ukarimu, si tuna ngenga tu, tuna roho mbaya, tuko wengi tu. Na Uislamu umetuagiza Waislamu tuwe nani? Karimu. Waislamu wa Burundi wamenikirimu sana mimi na wenzangu. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfah, anayemwamini Allah na siku ya mwisho amkirimu nani? Mgeni wake. Kwa hiyo hii ni sifa katika sifa za Waislamu wa Burundi. Sifa yao ya pili, at-tawadu, ni wanyenyekevu, wako simple kupita maelezo. Naweza kusema Burundi mashekhe zao 90% au na zaidi kidogo, mashekhe zao ni mashekhe wenye degree. Allah subhanahu wa ta'ala kawajalia wengi wanapata minah. Minah tunaita nini Ismail? Wanapata scholarship, wanapata sana nafasi za kwenda kusoma nje. Atawadu, unyenyekevu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man tawadaa lillahi rafa'ah, mwenye kujishusha kwa ajili ya Allah, Allah atampandisha. Ni wangapi katika sisi tunatafuta kujipandisha kwa nguvu? Na ukae ukifahamu, ukitafuta kupanda kwa nguvu katu ng'o hautopanda. Allah ndio anayepandisha na ndiye anayeshusha. Na Allah awapandishe Waislamu wa Burundi, awape daraja fi dunya wal akhirah, awafungulie milango ya kheri na milango ya riziki. Atawadu, ni wanyenyekevu kiasi ambacho mufti wa Burundi mimi namfahamu yeye. Sifa nyingine niliyoiona kwa Waislamu wa Burundi, almahabba wattaqdir. Wana mahaba mazito na Waislamu wenzao na wanathamini. Nilithubutu kusema kwamba mimi ni dai, nimeanza da'wa nikiwa mdogo, niko darasa la 4, hata sijakomaa kidawa, ndo kwanza naanza, sijui hata ile ihdar wa ilqa alkhutba walmuhadharat, sijui jinsi ya kuandaa na jinsi ya kufikisha. Namna Waislamu wa Burundi walivyonionyesha mapenzi mpaka nikasema leo ndo nimeamini kwamba kweli mimi ni mlinganiaji na kuna watu wananithamini. Nimefikia hatua kusema hivyo. Hakuna msikiti niliokanyaga muhadhara niliofanya ambao watu wake hawajafurika, hawajatapika mpaka nje. Lugha yetu nyepesi ya kimjini, kwa sababu sisi ni watoto wa mjini, yani ilikuwa ni nyomi ya kufa mtu. Si mnaelewa watoto wa mjini maneno hayo? Mihadhara kina mama zaidi ya 5. Muhadhara wa kwanza tulikwenda kufanya Buyenzi, sikumbuke barabara ngapi, atakumbuka hawa. Barabara ya 9. Tukatoka hapo, muhadhara siku ya pili Kinama, muhadhara siku ya tatu Buterere, muhadhara siku ya 4 Cibitoke, muhadhara wa 5 Kanyosha. Hiyo ni kina mama tu. Ule muhadhara wa kina mama wa mwisho uliofanyika pale Buyenzi, kina mama wamejichanga, wamenunua nyumba, wamejenga gorofa, ni ukumbi wanafanyia dawa, na kila Alhamisi wanakutana kwa ajili ya kukumbushana. Wakati huku kwetu Dada zetu kila wikendi rusha roho, tadumu naye kwa nguvu za manani na kidole juu hivi hivi, anamnyoshia Mungu kidole. Dada zetu wengi wao wamewehuka, hawasikilizi la Mungu wala mtume. Qur'an ndo kabisa iko mbali nao, kila kukicha nyimbo bongo flavor, tarabu. Huyu ni mpenzi wa Harmonize na mwingine ni mpenzi wa Zuzu, si ndio watoto wenu hao? Nimemtaja mtu jina? Nimemtaja mtu jina? Sasa kinakuuma nini? Mimi sijakutaja jina. Ndio tuna ule msemo wangu. La, mimi mtoto wa mjini jamani, nimezaliwa mjini, nimekulia mjini. Ule msemo wangu wa kimjini mnaujua ule? Faman tajashuku fa huwa yeye. Mwenye kujishuku ndio huyo huyo. Anayekasirika muulize ambaye Sheikh akasema Zuzu, wewe Zuzu jina lako? Ah, wewe umekasirika Sheikh akasema Harmonize, wewe kwani hunazo? Wewe hamnazo kweli kichwani? Sasa akina mama, ndugu zangu, kila nakokwenda shekhe napewa zawadi. Sisemi hayo kwa sababu labda mimi ni mshamba. Mimi sio mshamba, mimi mtoto wa mjini. Lakini lazima Muislamu uappreciate kile ambacho Waislamu wenzio wanakufanyia. Hivi leo nakupa mfano mmoja, tafuta tajiri mmoja mkubwa Dar es Salaam, alafu Muislamu akutana naye ampe 500, atakataa kupokea? Akikataa kamtukana huyo mzee atakuwa hana maana yote na hana dini. Hutaki kuwa na dharau kiasi hicho. Niko Buyenzi, yuko kijana tu Saidi, ananipenda kweli kweli, kanitunuku shilingi 2000 ya Burundi, sawa na buku ya Tanzania. Yaani wewe chukua buku yako ni plus kule, 5000 ya hapa kule ngapi? 10,000, 10,000 hapa kule ngapi? 20, laki ya hapa kule ngapi? Alafu unalalamika maisha yako magumu. Sasa maisha ya dunia yatakuwa magumu, ya kidini magumu na akhera magumu. Ni bora uwe tajiri katika dini na kiimani, utatoboa akhera. Lakini huku maisha yako magumu ya kidunia, kidini wewe ni muflis, umefilisika, fukara, maskini, hohe hahe, huna dini, akhera utotoboa, utatobolewa. Na nielewa sijui Waislamu nye. Sasa mara ya mwisho ule muhadhara mwisho, maana kila ninakokwenda kuna muhadhara mmoja sikumbuki wapi, katibu nikumbushe, nimepewa zawadi ya jogoo wawili na miguuni wamefungwa vitunguu. Chibitoki eh? Chibitoki. Ndio hivyo hivyo, Chibitoki, Chibitoke. Tumeelewana Waislamu eh? Huwa tusibishane kwa majina ya watu, majina ya vitu, ukitamka Chibitoki, Chibitoke, lakini tumeshaelewana. Kila nakokwenda huku naandaliwa kahawa na majani ya chai ya kwao, na kahawa yao na majani ya chai yao nambari moja Afrika Mashariki. Yote ni mapenzi. Bwana Mtume akasema tahadu tahabu, peaneni zawadi ili mpendane. Baadhi ya visokoro kwinyo vilivyopo baina yetu hatupeani zawadi. Wewe mtafute mtu anakumind mind, usikie anakumind mara hakutaji vizuri, siku moja mshikie mkono bali, twende leo tukapiga mandi mjini. Kwani mandi bei gani? 12,000. Watu wawili umekula 20,000, 30,000 umekula na Muislamu wenzio, umemsafisha kisokoro kwinyo, bye bye. Vitu vingine ni visokoro kwinyo tu. Unakaa kwenye alkasusi, toa siku moja 5,000, bwana jamani, kunyweni wote. Zawadi zinafanya uteke nafsi za Waislamu wenzio. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitu alivyokuwa anapenda ni zawadi, na hapendi sadaka. Akipewa sadaka anakataa, lakini kwamba hii ni zawadi anaipokea. Ule muhadhara mwisho wa Waislamu wa kina mama ndo ulivunja rekodi. Wamenipa paka ngao ya ushujaa. Kwa taarifa yako, nyinyi si mnaona wenzenu huku ni poa?
Mwenzao anathaminika maeneo mengine. Na mimi namshukuru Allah, sisemi kwamba Waislamu wa Tanzania wanithamini, alhamdulillah. Mimi naamini wanaonipenda ni asilimia 99.9, wanaonichukia hata 10 hawafiki. Na wewe usiangalie kwamba kuna kijana wangu mmoja siku nikamwambia, unajua tuna maadui wengi. Nikamwambia umeshawahi kufanya sensa hiyo? Hiyo sensa tuna maadui wengi umeitoa wapi? Nikamwambia wenye chuki wawili watatu wanajidhihirisha, wanatukana wazi. Hivyo wale wapenzi na watu kwamba hebu semeni. Hii mitandao ya kijamii itaelemewa. Waislamu wanapenda mashehe zao, wanapenda wanaolingania. Sema sisi baadhi yetu ndio tunawaangusha Waislamu. Uongo kweli? Sasa je, muhadhara wa mwisho ndugu yangu, ngao. Ngao imeandikwaje? Kwa Kirundi eh? Urintwari. Hebu sema urintwari, hebu sema. Kizungu wepesi wa kutamka, Kirundi kinawashinda. Urintwari, hebu sema. Unajua maana yake wewe ni shujaa. Sikujiita shujaa, nimeitwa. Maana hiyo tumesema kaichukua hiyo anajiita shujaa, kisokoro kwinyo. Unajua kuna watu wanapata tabu sana na mtapata tabu sana. Ngao shekhe, wewe ni shujaa. Nilipokuwa hii imenikumbusha nilipokwenda Bukoba, shehe wa mkoa wa Kagera. Yeba tulikwenda mwaka gani kule kwenu? 2014. Shehe wa mkoa kule yeye ni pande la baba, nimepanda juu. Sheikh Shabani Kichwabuta. Allah muhifadhi na tuhifadhi sote. Sasa kwenye TV unajua nikionekana watu, kuna watu wananichukulia mimi mkubwa sana, si ndio hivyo eh? Ukiona mtu live unamuona yuko tofauti, si ndio? Yaani picha ni picha na live ni live siku zote, si ndio? Na ndio maana wanawachuoni wanasema usikubali kumuoa binti kwa kupitia picha. Mmesikia vijana? Ona live bila chenga. Picha pana, anaweza kuwa sio uhalisia ule ambao ulivyouona. Picha sasa hivi zina filter, kuna kitu kinaitwa filter, unakijua filter? Sema bwana wewe, leo nimeamini nimekuona live. Anasema Wahaya tuna msemo tunasemaga. Wa ushujaa nilipewa na Wahaya siku nyingi. Wanasema nini? Wanasema imanzi tereya. Wapo Wahaya humu ndani? Imanzi tereya. Hebu sema. Maana yake Kihaya, shujaa siku zote hawagi mrefu. Masupatoli ni weni radhi kidogo, sijasema mie. Rawahu Wahaya, sio mimi. Shujaa siku zote hawagi nani? Awi supatolu. Wahaya amesema, sio mie. Kwa hiyo ni thamani ya hali ya juu kiasi ambacho unasema ama kweli kazi hii tunayoifanya Allah anaifikisha mbali. Kuna watu hatuna nasaba nao, hatuna udugu nao, hatuna utaifa nao, pengine hatujawahi kukutana hata mara moja live, lakini wanakupokea kwa mapenzi makubwa sana. Hakuna kama Uislamu. Hii yote ni kwa sababu ya nini? Ya Uislamu. Na mimi nitoe wasia kwenu Waislamu mliopo live na mnaonitazama kupitia katika TV, kuweni na desturi ya kupenda Waislamu wenzenu na kuthamini. Laiti tungelipendana kama tulivyoagizwa ndani ya Qur'ani na Sunna, tukathaminiana kama tulivyoagizwa ndani ya Qur'ani na Sunna, tukawa kama masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tungefika mbali sana. Leo anayemkwaza Muislamu nani? Muislamu mwenzake. Anamchukia Muislamu leo nani? Muislamu mwenzake. Ile hali Mtume anasema wala tabaghadu, wala msichukiane. Wewe unamchukia Muislamu mwenzio. Ndio maana kila siku nasemaga anayemchukia Muislamu mwenzake huyo ni mtu wa bid'a. Sababu sunna sisi kufanyaje? Kupendana. Tena sunna ukimpenda nduguyo umwambie nakupenda kwa ajili ya Allah. Sasa kumchukia Muislamu mwenzio ndio bid'a. Kioni kinyume cha sunna nini? Ni nini? Ni bid'a. Tumeelewana Waislamu? Chengine ambacho nimejifunza kwa Waislamu wa Burundi, atamassuk bilkitabi was sunna. Ndugu zetu wako mbali katika kushikamana na kitabu Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Asilimia zaidi ya 80 ya Waislamu wa Burundi ni watu wa Qur'ani na sunna.
Bid'a kule hakuna, na kama zipo zitakuwa ni chache, hakuna pahala palipokamilika. Sawa. Warundi wenyewe jumla nchi nzima wapo milioni 11. Warundi nchi nzima wako milioni 11. Nyie mko wangapi wa Bongo? Mko wangapi? Kwani sisi tuko wangapi? Mbona msemi hamjui? 60 na sasa hivi, si ndio hivyo? Wenyewe wako milioni 11. Waislamu kwa mujibu wa mufti ni 30%. Kwa hiyo ule uchache wao pia kunapelekea hakuna mazagazaga mengi. Qur'ani na Sunna. Akina mama wanakupigia majalbab, kina mama wanaita vikao karibia maeneo mengi, Buterere, Cibitoke, Kinama, Kanyosha, Buyenzi wa maadharaka Mabuyenzi. Buyenzi kwenyewe kuna misikiti zaidi ya 25. Kila barabara kuna msikiti. Yani kila mtaa, yani mtaa wa Yombo kuna msikiti, mtaa wa Ndalala kuna msikiti, mtaa wa Karibuni kuna msikiti. Hapa kwetu Mika kuna vitu kama hivyo. Hapo ukijenga msikiti watu wanakumind, sasa ya nini? Msikiti hapa jirani tu. Kila bara na misikiti inajaa. Na maajabu ya Burundi, swalatul fajri wanajaa misikitini kama swala ya Ijumaa. Haya sina dini yetu yote. Nitafuteni msikiti mmoja swala alfajiri nyomi, nitafuteni. Wazee wa kuchapa usingizi, as-salatu khairu minan nawm, wao wanasema an-nawmu khairu minas swala. Swala ni usingizi ni bora kuliko swala. Na Mayahudi wamesema umma wa Muhammad, mswalie Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamesema Mayahudi, umma wa Muhammad ikifika pahala misikitini alfajiri wanajaa kama Ijumaa, dunia ishakuwa ya kwao. Lakini umma wa Muhammad hawajitambui, wamelala. Mayahudi wanasema hivyo. Nenda Buyenzi, misikiti yote alfajiri shekhi inajaa. Na Buyenzi ina sifa, ni eneo la Waislamu watupu. Hata wakati wa vita mtu akikimbilia Buyenzi, hata wapiganaji wanapaheshimu. Na sisi ili tufaulu duniani hadi akhera, siri ya kufaulu ni kushikamana na mafundisho sahihi ya Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanadini wenzetu, wala nuzaki ala Allahi ahada, wala siwatakasi, lakini inma nahkumu ala dhawahiri wallahu yatawalla sarair. Sisi siku zote tunahukumu kwa nje, ya ndani ni tunamwachia Mungu. Huenda ukienda kwao akakwambia bana, Buyenzi sio ya zamani, Buyenzi imeharibika, lakini kwa sisi tumekwenda tunaona alhamdulillah. Na Buyenzi ni Uswahilini. Hapa kwetu Uswahilini wapi? Mbagala. Wapi kwengine? Yombo Yombo wapi ingine? Kwa Mama Kibonge sijui kwa Mpalange kwa nani, si ndio? Hebu niambie, nitafuteni sehemu gani Tanzania hii kila barabara pana msikiti, au Dar es Salaam hii, na msikiti inajaa watu wanaswali sala tano. Kwa chingine nimejifunza, wenzetu wameshikamana na dini. Ukiwauliza wao watakwambia nyinyi wa Tanzania mmepiga hatua kuliko sisi. Lakini chengine, mapenzi, ndugu zangu, katika vitu tulivyoagizwa Waislamu kupendana. Wanapenda sana mashekhe na madai, hasa sisi tunaotoka Tanzania. Sisi mashekhe wa Kitanzania wa Kibongo, bwana Mungu ametupa kabuli fulani, nchi zote tunakubalika, ila sisi baadhi yetu ndo tumeharibu. Kuna baadhi ya walinganiaji wetu hawawezi kukanyaga baadhi za nchi, wakikanyaga watanyofolewa vibaya sana, kule washaharibu. Ukihadithiwa walioyafanya mpaka unatamani du, hii ni aibu, lakini wenyewe wanajua kuna tofauti baina ya wale na wengine, ndio maana wakienda wengine wanapokelewa vizuri.
Sana nyinyi jengeni desturi ya kupenda mashekhe zenu, walimu wenu, walinganiaji wenu, na mwatetee kwa hali na mali. Na sio lazima ili umpende dai wako, sio lazima awe amekamilika. Aliyokamilika hakuna. Dai aliyokamilika ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Na mashekhe nao wanahitaji nasaha. Unapomwona imamu, shekhe, mlinganiaji, dai wako anabugi kidogo, mwekeni pembeni, mumkumbushe. Waislamu, sio mnanielewa? Kiufupi Waislamu, katika vitu ambavyo pia vimenifurahisha kupita kiasi ni safari hii nimeomba kukutana na mashekhe na wameniitikia mashekhe zaidi ya 30. Tumekaa kikao na mashekhe chini ya usimamizi wa mufti alikuwepo, kadhi alipata udhuru, lakini naibu kadhi alikuwepo. Tumeketi, tumefahamiana. Lengo lilikuwa ni kufahamiana na kujenga mahusiano ya kidawa baina sisi na wao. Haya kwangu mimi ni mafanikio makubwa, tofauti na huko nyuma nikienda nimealikwa na huyu au yule, sikutani na watu wote. Wito wangu kwenu, na najua wanaonitazama ni wengi, Waislamu wa Burundi wanastahiki kusapotiwa. Huu ndio wito wangu. Waislamu wa Burundi wana dini. Nimekwenda Uturuki kidawa, nimetoa dawa kwa Watanzania, lakini Warundi waliposikia nipo hawajakubali, na wao wakaandaa ya kwao. Nimekutana nao. South Africa asilimia 99.9 nikienda kidawa na aliko na Warundi wanaoishi South Africa. Johannesburg wako, shafanya nao sana dawa na wana holi maalum wanakutana kila mwezi. Nenda pale Pretoria wapo, nenda pale Queenstown wapo, Rustenburg wapo, Durban wapo, Cape Town wapo. Nikienda kidawa, vijana wetu wa Kitanzania ni wachache wenye dini wanakuja kwenye mihadhara, lakini Warundi wapo kwenye dawa. Marekani 2018 nimealikwa kidawa na Warundi, mpaka huko nchi za nje kwa hawajaacha dini yao, wanaandaa ma conference, makongamano ya kidawa. Si waponde wa Tanzania wenzangu, wako Watanzania wako vizuri Marekani, wako Watanzania wako vizuri, nilikuwa nao. Uingereza, Waislamu wa Tanzania wana nguvu sana, ndugu zetu wa Zanzibari, Allah walipe kila la kheri, wameshika dini. Lakini nazungumza hayo maeneo ambayo nimealikwa sana ni Warundi tu, hasa South Africa. Sasa sisi tusitupe dini hii popote tutakapokuwa. Baadhi yetu tukishachomoka tu tumekwea pipa, dini bye bye. Nani amekuambia maneno hayo? Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala wahifadhi Waislamu wa Burundi na walipe kila la kheri, na awahifadhi na shari zote, awape kila wanachokitaka na awaepushe na wasioyataka, awafungulie milango yote ya riziki na kheri na baraka, pamoja na Waislamu wa Tanzania kwa ujumla. Allah awape kila la kheri, awaepushe na mabaya yote, awape yote wanayoyataka na awaepushe na wasioyataka, na wafungulie milango yote ya kheri na milango yote ya riziki. Kwa pamoja tulinganie dini ya Allah bila kuamrishana mema na kukatazana mabaya, tutaangamia. Na Mtume amesema kama hamtoamrishana mema na hamtokatazana mabaya, basi mkae mkifahamu pana hatihati kuwashukia adhabu ya Allah, na hapo mtakapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hatowakubalia. Kiufupi kabisa, nimeongea kwa mukhtasari wa hali ya juu, nimerukaruka tu, pamoja na kwamba ile Ijumaa ya kwanza sikujaliwa kutoa khutba kutokana na tatizo la kijino, lakini Ijumaa ya mwisho tarehe 24 nimeongea mkoa wa Muyinga, ambapo sijawahi kuongea kwenye mkoa huu, anapita tu nikiwa naelekea Bujumbura, lakini umma uliofurika kuja kunisikiliza ni hatari.
Unasema alhamdulillah. Na mimi endeleeni kuniombea dua, sitoacha hii da'wa, na sina makuu kama mnavyodhani. Mi popote nikialikwa tunakubaliana lini imekaa vizuri kiratiba zetu, na sisi tuna ratiba zetu hapa tap, tunachomoka. Sababu tuliporudi kutoka Muyinga tukalala Kahama tarehe 24, Ijumaa tarehe 24, Jumamosi 25, Jumapili 26, tumeingia vijijini. Kwa kumalizia sasa, tumeingia vijijini Shinyanga, vijijini Kahama, na video zipo katika Kishki TV, mtaona kwenye YouTube. Tukatoka hapa tukaelekea Katavi, kutoka pale Shinyanga mpaka Katavi karibia kilomita sijui mia ngapi. Katavi ni mkoa ulioshikana na Kongo. Hoi tumechoka huko Burundi, tumekamuliwa dawa saa 7, saa 10 magharibi tunapiga dawa, tunapiga mzigo, umejisemea vijana wa Kibongo. Tumerudi hoi, tumeingia vijijini. Sasa kule vijijini tumeathirika kidogo na mafua, kwa sababu unatembea kilomita zaidi ya 100, ni rough road tu. Tumekutana na mzee mmoja Kahama vijijini, kijiji kinachoitwa, kinaitwaje kile cha mzee yule?
Yule Mpanda. Yule mzee Mpanda aliyesilimu yule mzee.
Kuna huyo mzee ambaye binti yake amesilimisha familia nzima, Nzagaruba, Shinyanga hiyo vijijini, kijiji cha Nzagaruba.
Nzagaruba, Shinyanga. Shinyanga.
Tumeingia mule, tumekutana na binti Sheikh, yuko sasa hivi anasoma kwenye jengo hili la Al-Hikma ile la Mahad. Binti mdogo kaufuatilia Uislamu akiwa na miaka 16, kawa Muislamu. Wazazi hawakumuelewa, akaondoka zake na kusoma dini. Kuja kusoma dini, amegundua dini inahimiza kuwatunza na kuwafanyia wema wazazi wawili, akarudi akawalingania wazazi. Wazazi wamekuwa Waislamu, boma zima Waislamu. Binti mdogo hakukubali, kapambana karibia kijijini watu 500 na vijiji vya pembeni wamesilimu. Baba yake akatoa eneo na akajenga msikiti mwenyewe. Msikiti una mapungufu ya hapa na pale, ametuomba tuyabebe na sisi tumeyabeba, na ndio tunawafikishia Waislamu na tutaendelea kuwafikishia. Tukatoka hapa tukaenda kijiji kingine kinaitwa ina majina kama Kutibutibu hivi, inaitwaje? Butibu. Butibu. Kule tumekuja kuona kwamba vijana wa Kiislamu kutoka mijini ambao ni watumishi wa serikali wamepelekwa huko, ndio wamenusuru dini ya Kiislamu. Kaja kijiji cha Butibu, ni kama mjini kule, kama kijijini. Nyinyi vijana wa Kiislamu, nitoe wito, vijana wa Kiislamu mnaofanya kazi serikalini, mnaomba nafasi, unapangiwa Kahama vijijini, usichukie. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Qur'an nasema huenda mkalichukia jambo, kumbe lina kheri na nyinyi. Leo walionusuru Uislamu harakati huku na kule, Taasisi Al-Hikma tumejenga msikiti katika kijiji hicho. Wanaosimamia ule msikiti, harakati za Uislamu na nani, ni hao vijana wa Kiislamu. Mmoja akathubutu kusema ni daktari, leo nimeamini kwa nini Mungu kanileta hapa. Ni mtoto wa mjini, mtoto wa Kizaramu, mtoto wa Wailesi, anapelekwa pale kutibia, sema mimi siendi huku na familia, kama nenda tu ndo kazi hiyo. Anakwenda anafika Kahama, akadhani ni mjini, akaambia bado, anaingia vijijini, kachoka hoi. Lakini leo kapazoea, anatumikia jamii yake kifani yake, na Uislamu pia anauangalia. Kijiji hicho cha Butibu, makadiani wamezuka, wanaonunua Waislamu, wanawaingiza kwa mtume wao Ahmad Mirza Ghulam. Mirza Ghulam huyo mtume wao, afu anajifanya Waislamu wao. Kadiani anajifanya Muislamu. Mtume wako nani? Mirza Ghulam. Sasa wewe Mirza Ghulam mtume wako, si mtume wetu nani? Tunakutana? Hatukutani popote. Tukatoka hapo Mpanda, Sheikh, wama adraka Mpanda. Katavi hiyo Sheikh, kilomita 500 600 kwenda kurudi hivyo hivyo.
Kule tumekutana na mzee mmoja kwenye kijiji kinaitwa Kasekese, wilaya ya Tanganyika, kijiji cha Mpanda, mkoa wa Katavi, kwa Pinda huko. Mzee kaukubali Uislamu. Kila wakipanga naye amepata dharura, mashekhe na kapata dharura, ile siku imekaribia bana, ni kesho, ngamba jamani mimi nakuja huko, hiyo nafasi naitaka mimi. Na alhamdulillah tumemsilimisha, na mzee ana hikma na busara sana. Msikiti tunaujenga pale, vifaa vinakaa nyumbani kwake akiwa sio Muislamu, hakijaibiwa kitu hata kimoja. Ungeweka kwa Muislamu ingekuwaje leo? Nondo, simenti, jipsamu, mazagazaga ya ujenzi, rangi. Waislamu sio wa sasa hivi tungempiga bao Mungu na mtume hivi hivi. Mzee katunza vitu vya msikiti na ni Mkristo. Ndio maana kila siku nakwambieni si Wakristo wote wabaya. Mnakubali amkubali? Hata Qur'ani imesema kwamba Allah hajawakataza kuishi kwa wema na ihsani na uadilifu na wale wasiokuwa Waislamu. Chagua jina. Anasema bana, mimi leo nimezaliwa upya. Sasa mtoto akizaliwa upya huwa jina anapewa na nani? Si wazazi wake? Nipeni jina. Mwenzetu mmoja anaitwa Hassan, anasema mimi nampa huyu, tumpe Hassan. Jina likaendana na yeye. Hassan maana yake mtu mwema. Sikizeni nyinyi Mahasani, nyinyi mnaitwa Mahasani, si mnaitwa Chani wakati mnajiita hivyo. Hassan jina zuri, jina tukufu, jina la mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Hasan wal-Husain. Hassan mwema, kuwa mwema basi Hasani. Usiwe unapiga msuba wakati wewe ni Hasani. Tumeelewana Waislamu? Alhamdulillah tumerudi na tupo katika machovu. Ndio maana nikasema leo khutba nisitoe, lakini Ijumaa ijayo nitakuwa na nyinyi katika mimbari hii hii ya veterinari, Allah subhanahu wa ta'ala akipenda, na nitakuja na khutba mpya kabisa. Lakini naona leo nimemaliza kuzungumzia Burundi na Waislamu wa Burundi, na kwa kweli wasia wangu, Warundi wakija katika nchi yenu mwakirimu, ili mtu aone kwamba sisi kweli Waislamu pia ni wakarimu. Wengi wanakuja na magari, wanaendesha malori, wanaendesha nini. Sawa, si vijana watu wa Tanzania, si wengine si mnaendesha malori kule kwao kule kuna nani mlima mmoja hatari sana unaitwa Bugarama. Kwanza ukiingia tu steering ina uendeshaji tunabadilika. Sisi hivi tukiendesha tunakaa upande gani? Right au left? Kulia kushoto? Sisi tunakaa kushoto. Ukiingia Burundi tu pale Kabanga, tukishavuka tutap unabadilika. Unakaa upande wa kulia eh? Kwani sasa hivi siko upande gani? Hata mjue rafiki yangu. Barabara ndio hii sasa, ndio unaenda unakaa pande gani?